Hata mimi nitakuwa hapo.
Nitaendesha gari.
Na kwa kweli sasa atanaendesha gari. So kumaanisha ile vitu matumaini nayoweka haiendi hasara. So kumaliza form 4, of course school uniform ni ile sweta imeraruka. Ile unapata yenye utapata ni ile ile long uko nayo ni ile ndio ukitaka kusafiri. Wakati ya kwenda nilikuwa mtu ya kupenda mambo ya kanisa. Siku ya kwenda rallies inabidi uazime longi kwa ndugu yako akupatie, hiyo ndio utaenda nayo Mang'ara. Ukirudi rudisha, pambana na ile yako. Maisha iendelee mbele.
Maisha yale tu yalikuwa ya uchochole.
Maisha tu yale kawaida. Baada ya hapo nikakuja sasa kufika nyumbani, hakuna pesa ya kwenda college. Nikakaa mwezi 6. So ile msukumo ambayo ninajiona siko hapa.
You don't belong there.
Nikaona sasa nikikaa nyumbani nakaa na mama kwa hapa kuchunga ng'ombe.
Na nimesoma kidogo.
Nimesoma, nimemaliza form 4. Nikaamua kusema nitataka kupursue ile course yangu. Nikaulizia nikaambiwa Eldoret College House wanafanya accountancy. Nikafika mahali pale, nikaanza course yangu, nikaanza KTC. Mara ya kwanza fees ndugu yangu alipatia shilingi karibu 3,000, nikalipa elfu moja mia ngapi, nikalipa KASNEB. KASNEB ni ile body ina examine, yes.
Hesabu ulikuwa sawa.
Pesa ikakosekana. Nikapata mwingine kama mimi, tukasaidiana, tukaenda library, National Library. Ukilipa KASNEB unapewa syllabus. The rest of it unang'ang'ana. So wale ambao wanaweza kulipa fees tunachukua revision material.
Za kutoka kwao.
Tunaenda kujifunza. Hivyo ndio nilifanya uhasibu yangu kujifunza library, KASNEB, nikamaliza mtihani yangu. Baada ya hapo nikajaribu 2003. Wakati Kibaki ameshika hatamu ya uongozi. Nikaenda Nairobi, nikaona sasa kuna matumaini ya kupata kazi. Mama ya Mheshimiwa Sudi, Mheshimiwa Sudi tumekuwa